Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Hivi labda pengine anasema huyu dada ni nani?
Okay, naitwa Christina Sebastian Kezilahabi Pande.
Usiku wa leo umebeba tuzo nyingi sana, zaidi ya tatu. Nini unachoweza kuambia mashabiki na wadau wa sanaa wote kwa ujumla?
Ambacho naweza kuambia ni kwamba kwenye kila kazi ambayo mtu unaifanya, kinachotakiwa kwanza huwa ni lazima uwe na moyo wa kile ambacho kitu unakifanya. Lazima ukipende kitu ambacho unakifanya, lakini vile vile lazima uwe mvumilivu pindi unapokutana na challenge zozote. Yeah.
Wasomi wengi hususan wale ambao walikuwa wamesoma sanaa, wengi wamekata tamaa, labda pengine ya mapokeo na kazi ambazo zilizopo mtaani, wanasema ni za watu wa mtaani, vipaji tu vya mtaani, vitu kama hivyo, na wengi wamekuwa wanatoa kasoro. Lakini nyinyi safari hii mmeshiriki na mmekuja kukubalika. Unafikiri ni nini ambacho kimebadilisha tasnia nzima ya sanaa?
Yes, kikubwa ambacho nasema ni vile vile uvumilivu, sawa? Mimi ni kati ya watu ambao nimestruggle sana baada ya kumaliza chuo. Wapo watu wengi ambao tulimaliza nao lakini walikata tamaa, wakaona upande wa sanaa haulipi na wakaamua kufanya vitu vingine, na ni watu ambao wanafanya vizuri sana huko ambako wanafanya. Lakini mimi niliona hapana, huku ndo sehemu ambayo mimi inanifaa. Kwa hiyo niliweza kukabiliana na challenge zote ambazo zinatokea. Challenge ni nyingi, ni kweli, kuna matabaka mawili, waliosoma na wasiosoma. Wasiosoma hawataki kufanya kazi na wanaosoma kwa sababu wanasema kwamba wana complicate vitu. Ambao hawajasoma hawawezi kufanya kazi na ambao hawajasoma kwa sababu wameona wanafanya kazi unprofessional. Kwa kuna matabaka mawili. Kwa ambacho kinatakiwa pale ni kujichanganya pande zote mbili. Jua thamani ya kile ulichokisoma, alafu wasaidie wale ambao hawajakisoma ili wote muweze kuongea lugha ambayo inafanana. Kwa ndio kitu pekee ambacho huwa nakifanya.
Wale ambao bahati mbaya leo hawajachukua, hususan wale ambao walikuwa wanaonekana mastaa tangu zamani, wapo juu, wapo ambao wamepokea kwa mtazamo chanya na wapo ambao wamepokea kwa mtazamo hasi. Kwenu nyinyi ambao mnaonekana wapya, ambao pengine vile vile ni wataalamu labda hawakujua, mnasemaje wasanii kukubali kwa kile kitu ambacho mwenzako amefanikiwa nacho?
Wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Kokote unapokuwa unashindana huwa lazima kutakuwa na mtu ambaye anaweza akashindana na wewe. Na usipokubali kupokelewa kijiti unapokimbia, means utakimbia mpaka utachoka, matokeo yake hautaweza kufikia kule ambako watu wanahitaji kufika. Kwa siku ya leo ni kwamba wale wa mwaka jana walikimbia wakatoa kijiti kwa watu wengine wamekipokea, mwakani watapokea watu wengine na wengine, na hiyo ndio itachangia industry yetu kuweza kukua, kwa sababu watakuwa wanazaliwa watu wapya, watu wapya, watu wapya. Kwa hiyo itaendelea kuwepo na kuwepo na kuwepo.
Nafikiri ni utaalamu wa majaji zaidi ama ni kura zaidi zilizoamua wewe kuwa mshindi?
Kategori zote ambazo mimi nilikuwa nashindana ilikuwa haitegemei kura hata sehemu moja. Yote ilikuwa inategemea majaji. Kwa hiyo ilikuwa imekaa kwenye side ya professionalism kuliko kutegemea kura za watu.
Kumbushe mtazamaji tuzo ambazo umeshinda leo.
Yes, nimechukua best short film, nimechukua best screenplay pamoja na best producer.
Shukrani sana.
Asante sana, nashukuru. Okay.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.